Hey! Nina wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Ni jioni njema nyingine ambayo Mungu ametupa fursa nyingine kuwepo mahali hapa kama ilivyo kawaida ya ratiba ya siku ya Jumanne kama ya leo. Ni siku ambayo tunakutanika, tunapata fursa ya kusikiliza neno la Mungu au kujifunza neno la Mungu, lakini pia huwa tunapata nafasi ya kuomba na kufanya maombezi. Kwa naomba ujiweke tayari kwa ajili ya neno la Mungu, ili kile ambacho Mungu amekusudia kusema nasi siku ya leo basi tuweze kupokea sawa sawa na inavyopendeza machoni pake. Naomba siku ya leo tena tuanzie pale pale kwenye andiko la Jumapili, kitabu cha Ayubu sura ya 19 mstari wa 25 hadi ule wa 26, lakini leo tutaangalia zaidi ule mstari wa 26 kwa sababu siku ya Jumapili hatukugusia kabisa. Kitabu cha Ayubu sura ya 19 mstari wa 25 hadi ule wa 26. Biblia inasema, lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamwona Mungu. Na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamwona Mungu. Katika somo lililopita tuliangalia zaidi ule mstari wa 25. Siku ya leo kama nilivyokwisha kusema, naomba tujikite zaidi kwenye mstari wa 26. Kwa 25 tuachane nao, maana tulishauongelea siku ya Jumapili. Lakini katika mstari huu pia wa 26 tunaona Ayubu akipata ufunuo mwingine, ufunuo ambao pia uliendelea kumtia nguvu na kumfariji katika majaribu aliyokuwa akiyapitia. Na huo ufunuo hakuupata kwa ajili yake mwenyewe tu, bali ni kwa ajili yetu pia, au ni kwa ajili ya watu wote wenye imani katika tumaini la uzima wa milele. Ufunuo aliopata kwenye mstari wa 26 haikuwa kwa ajili yake tu, bali ukweli ni kwamba ni kwa ajili ya kila mmoja mwenye tumaini la uzima wa milele Akiusoma au kiusoma, lazima kwa namna moja nyingine utakutia nguvu, utakufariji na utakupa matumaini ya kusonga mbele katika imani. Kwa hiyo kutokana na hali hiyo, imependeza Mungu leo tukumbushane, kwa wengine tujulishane lile tumaini tulilo nalo katika imani yetu ndani ya Yesu Kristo, ambalo ukweli ni kwamba kama Ayubu alivyofunuliwa na manabii wengine katika Biblia na waandishi wengine katika Biblia, ni dhahiri kwamba tuna tumaini la kuvikwa mwili mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lugha nyingine, hata kichwa cha ujumbe wa leo unaweza ukaandika mwili mpya. Anaposema na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamwona Mungu. Ukweli ni kwamba kile alichofunuliwa Ayubu, aliona kwamba mwili wake umeharibiwa. Kama mnavyojua alishambuliwa na majipu, magonjwa ya ajabu, lakini akatambua kwamba upo mwili mwingine wa kiroho tofauti na wa kimwili. Kwa hiyo tambua kwamba kuna mwili mpya. Hii miili tuliyo nayo ni ya muda. Hii miili tuliyo nayo inaishia duniani. Kwenye tumaini letu la uzima wa milele, kule hatuingii na miili hii, bali Biblia inaelezea juu ya kuwa na mwili mwingine. Na hicho ndicho ambacho leo nimeona tukumbushane, na wengine inaweza ikawa ni mara ya kwanza kusikia. Kama unavyojua, kanisa linakuwa na watu wa zamani, linakuwa na watu pia. Kwa wewe kama unaona hiyo bwana habari mbona naifahamu, wewe sikiliza, kuna wengine ni mara yao ya kwanza kusikia. Lakini pia neno la Mungu huwa sio la kuzoelea. Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo ngoja tuone Biblia isemavyo juu ya hali ya miili yetu ya baadaye. Biblia isemavyo juu ya hali ya miili yetu ya baadaye. Najua naongea na watu ambao mnaamini kwamba hamtaishia duniani hapa. Na kama unafikiri safari yako inaishia hapa duniani, naomba ubadilishe mtazamo. Safari yetu haiishii duniani. Kuna mahali tunakwenda. Na kule tunakokwenda ni vizuri tukajua tutakuwa kwenye maumbile gani, tutakuwa kwenye mwili gani. Ndicho kinacholengwa siku hii ya leo. Bila shaka umeshaandika Biblia isemavyo juu ya hali ya miili yetu ya baadaye. Biblia inasema nini?
Tumeona Ayubu anakiri kwamba na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamwona Mungu. Jambo la kwanza, Biblia inavyosema ni kwamba tutapewa mwili wa kiroho au miili ya kiroho, yaani miili ya mbinguni au mwili wa mbinguni. Tutapewa mwili wa kiroho au mwili wa mbinguni. Wakorinto wa kwanza sura ya 15. Wakorinto wa kwanza sura ya 15. Tasoma mistari mirefu kidogo, lakini lengo ni kuwa na ufahamu sahihi, ili hata unapodumu katika imani hii ujue ni wapi unakwenda. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 taanzia mstari wa 35 hadi wa 30 hadi wa 49. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 kuanzia mstari wa 35 mpaka ule wa 49. Biblia inasema, lakini labda mtu atasema, wafu wafufuliwaje? Nao huja kwa mwili gani? Ewe mpumbavu, uipandayo haikui isipokufa, nayo uipandayo haupandi mwili ule utakaokuwa, ila chembe tupu, ikiwa ni ya ngano au nyingineyo. Lakini Mungu huipa mwili kama apendavyo, na kila mbegu mwili wake. Nyama yote si nyama moja, ila nyingine ni ya wanadamu, nyingine ya hayawani, nyingine ya ndege, nyingine ya samaki. Tena mstari 40, tena kuna miili ya mbinguni na miili ya duniani, lakini fahari yake ile ya mbinguni ni mbali na fahari yake ile ya duniani ni mbali. Kuna fahari moja ya jua na fahari nyingine ya mwezi na fahari nyingine ya nyota, maana iko tofauti ya fahari hata kati ya nyota na nyota. Kadhalika na kiama ya watu hupandwa katika uharibifu, hufufuliwa katika kutokuharibika. Hupandwa katika aibu, hufufuliwa katika fahari. Hupandwa katika udhaifu, hufufuliwa katika nguvu. Hupandwa mwili wa asili, hufufuliwa mwili wa roho. Angalia pia hiyo mstari wa 44. Upandwa mwili wa asili, hufufuliwa mwili wa roho. Ikiwa upo mwili wa asili na wa roho pia uko. Ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai, Adamu wa mwisho ni roho yenye kuhuisha. Lakini hautangulii ule wa roho, bali ule wa asili, baadaye huja ule wa roho. Mtu wa kwanza atoka katika nchi ni wa udongo, mtu wa pili atoka mbinguni. Kama alivyo yeye wa udongo, ndivyo walivyo wa udongo, na kama alivyo yeye wa mbinguni, ndivyo walivyo walio wa mbinguni. Na kama tulivyochukua sura yake yule wa udongo, kadhalika tutaichukua sura yake yeye aliye wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Nimesoma mistari mingi kidogo ili uangalie jinsi Biblia inavyosema. Kile alichokiona Ayubu kwamba baada ya mwili wake kuharibiwa, Lakini pasipokuwa na mwili wake atamuona Mungu. Alikuwa na maana ya mwili wa kiroho, tofauti na miili hii ya kibinadamu tulionayo. Kwa hiyo tumaini letu sisi si kuishia duniani. Tunaamini kwamba utafikia wakati ambapo tutakuwa na miili mingine tofauti na miili hii ya kibinadamu, kama tulivyoanza kuona ule mstari wa 40 kwamba kama kuna miili ya mbinguni na miili ya duniani. Miili hii tulionayo ni ya hapa duniani ambayo asili yake ni duniani. Lakini naomba nikueleze, ipo siku huo mwili wako utabadilika uvae mwili mwingine wa kiroho tofauti na huo mwili ulio nao. Hiki kifungu nilichosoma kimetumia aina mbili, aina tatu. Kwanza kimetumia neno mwili wa mbinguni. Amen. Kimetumia lugha ya mwili wa roho. Lakini pia mwishoni mstari wa 49 anasema kama tulivyochukua sura ya mwili wa Adam ambaye asili yake ni duniani, hali kadhalika tutachukua sura ya Yesu Kristo, ya mwili wa Yesu Kristo ambaye asili yake ni wapi? Ni mbinguni. Kwa tumetangulia kuvaa mwili wa asili ya duniani. Lakini naomba nikueleze tunakoishia, hatutaishia kuendelea kubaki katika mwili huu. Ndiyo maana leo mpendwa akifa, mwili unarudi kaburini, roho yake ndio inafanya nini? Ndio inaondoka. Na Biblia inaonyesha kwamba siku Yesu akija kulinyakua kanisa, tutabadilika kufumba na kufumbua, tuvae mwili mwingine. Sasa huo mwili mwingine utakaonyakuliwa hunyakuliwi ukiwa kwenye mwili huu wa kidunia, unakuwa katika mwili mwingine wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndilo tumaini tulilo nalo, na Ayubu akaona hilo. Kwa nikutie moyo jioni ya leo, haijalishi unajionaje, lakini naomba nikueleze kwamba imani yetu ni kwamba tutavaa miili mingine, tutaingia katika miili mingine, na huo mwili ni wa kiroho. Biblia pia inasema ni mwili wapi? Wa mbinguni. Hii miili tulionayo ni ya dunia, na kule mbinguni haiendi. Hata kama tutakuangalia tukujue wewe ni fulani na nini, lakini kweli ni kwamba utakuwa kwenye mwili kama huo ulio nao. Hata kama tutakutambua kwamba wewe ni fulani, utanitambua mimi ni fulani, lakini utakuwa kwenye mwili mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Unajua pia ni vizuri tukajua haya kuliko tu tukawa kwenye imani tu kila siku tunawaza tuweze kupata pesa, tuweze kujenga majumba. Ni vizuri tu pia tukajua tunaishia wapi. Ndio maana Ayubu akasema, hamna shida, mwili wangu haribiwa hivi, lakini ninachojua ni jambo moja, pasipokuwa na mwili wangu nitamuona Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, jinsi Biblia isemavyo juu ya hali yetu ya baadaye, Ni kama yanafanana fanana, lakini yameandikwa kwa staili tofauti. Jambo la pili, tutapewa miili ya utukufu ili tufanane na Yesu. Yaani huo mwili utakuwa kwenye hali fulani ya utukufu, kwenye hali fulani ya mng'ao, ili tuweze kufanana fanana nani? Na Yesu mwenyewe. Wafilipi sura ya 3 mstari wa 20 hadi wa 21. Wafilipi sura ya 3 mstari wa 20 hadi ule wa 21. Wafilipi 3 mstari wa 20 hadi wa 21. Biblia inasema, kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo, atakaye ubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao kwa huo aweza hata kuvitiisha vitu vyote viwe chini yake. Mstari wa 20 unaeleza kwamba kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni. Maana yake nini? Kumbe mimi na wewe hapa duniani ni wageni, ni wapitaji. Pamoja na kwamba umejenga nyumba ya kudumu, sawa. Pamoja na kwamba unajiwekea akiba, sawa, ni jambo jema. Maana ndivyo ilivyo, kwa sababu hujui utaondoka lini duniani. Amen. Lakini pia wakati mwingine unafanya vitu kwa faida ya watu wengine baadaye watakaobaki. Lakini ukweli ni kwamba wenyeji wetu halisi ni wapi? Ni mbinguni. Kwa sababu huko ndiko tukienda tunakaa milele. Hapa duniani hatukai milele. Na sehemu nyingine Yesu akasema yeye sio duniani, lakini pia na sisi sio wapi? Sio ulimwengu huu. Wenyeji wetu halisi ni mbinguni. Toka mtu anapoamua kumwamini Yesu Kristo akampokea moyoni kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, kitendo hicho tayari inampa kuwa raia wa mbinguni, na hapa duniani unakuwa ni mpitaji, unakuwa ni msafiri. Na sasa itakapofikia wakati Yesu, maandiko yanasema Yesu ataubadili mwili huu wa unyonge ili tuwe na mwili wa utukufu. Tufanane nani? Tufanane na Yesu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kisoma kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 3, na hapo pia kuna kitu kimeguswa hapo. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza hadi ule wa 3, lakini hasa mstari ule wa pili, lakini naomba nisome mistari yote tu mitatu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 3, Biblia inasema, tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui, kwa kuwa haukumtambua yeye. Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamuona kama alivyo. Na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Haya maandiko nayo yameweka wazi. Mwandishi anasema, jamani, yeye tu wana wa Mungu, haijadhihirika utakuwaje, lakini tunajua kwamba atakapodhihirika tutafanana naye. Kwa lugha nyingine, tunaamini kwamba mwili wetu wa utukufu wa baadaye utakuwa na mfanano wa ule mwili ambao Yesu alifufuka nao. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli walikuwa wakimuona, wanamuona ni yeye kama yeye, lakini kumbuka baada ya kufufuka kwake hakuwa anahitaji tena sio mfungulie mlango, sio ufanyeje na nini. Alikuwa anaweza akapita popote tu akawa ameshafika. Kwa wanatheolojia wengi wanaamini kwamba mwili utakuwa na mwelekeo wa namna hiyo. Kwa nini? Utakuwa na hali fulani ya kiroho, utakuwa na hali fulani ya utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jipe moyo katika hilo. Hiyo ndio imani ya Kikristo. Huishi duniani hapa, kuna mahali tunaelekea na tutakuwa katika miili mingine, mwili wa kiroho. Twende tuangalie jambo la tatu Biblia isemavyo juu ya hali ya miili yetu ya baadaye. Jambo la tatu, tutapewa miili isiyougua wala kuchakaa. Yaani huo mwili mpya ni mwili ambao utakuwa ugui, hatuugui wala hatuchakai. Umwili wa kidunia tulionao unachakaa. Unakuwa, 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 baadaye unaanza kuchakaa. Mara makunyanzi yanaanza kutokea. Mara meno yanaanza kung'oka. Hiyo yote unakaa mwili huo. Nywele zinaanza kubadilika, zinaanza kuwa nyeupe. Sasa hata ujitahidi uzipige kiwi nyeusi, bado sio dawa. Imeshakuwa nyeusi tu tayari. Wengine nao wanalazimika kuwa wananyoa vipara. Si kwamba napenda kunyoa kipara, ananyoa ili afiche nini? Mvi. Ni taarifa tu kwamba wewe mwili ulionao huo duniani unachakaa, utachoka tu. Ulikuwa nguvu katika mwili unanyanyua kitu kizito, sasa unaanza kupungua, huwezi kunyanyua kitu kizito. Pende usipende tu itakuwa hivyo. Tembea yako inaanza kubadilika. Mwili wa duniani huo. Mwingine unaanza kuinama. Mwili wa duniani huo. Usinione hivyo, nipo kijana bwana, nilikuwa wewe. Ndio. Kwa hiyo duniani ndivyo mwili ulivyo. Kwa sababu huu mwili unachoka, unachakaa. Lakini pia huu mwili unaugua. Uwe umeokoka, uwe ni mtakatifu katika Bwana, sawa. Lakini naomba nikueleze hivi, unaumwa. Maana kuna wengine wana imani za ajabu ajabu, eti mtu kama umeokoka huwezi kuugua. Wewe nani kakwambia? Nani kakwambia? Ila yupo mtu mmoja ambaye kuugua, huyo anaitwa Yesu Kristo, kwa sababu yeye ni Bwana wa mabwana. Lakini mitume wengine wote, watumishi wa Mungu wengine wote waliugua kwa namna moja au nyingine. Wewe ukimwona mtu ameugua, labda amerudi nyuma kiroho, wapi unajidanganya? Huu mwili unaugua. Kwani hata kama tumbo limekuuma si ugonjwa tu jamani? Au ka corona kalipotokea kaliua tu wenye dhambi, hata watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunaugua? Lakini ashukuriwe Mungu wetu kwamba mwili tutakaopewa tutakuwa hatuugui wala tutakuwa hatuchakai, hatuchoki. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa kwanza hadi ule wa 4. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa kwanza hadi ule wa 4. Tuone maandiko yanasemaje. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa kwanza hadi ule wa 4, maandiko yanasema, kwa maana twajua kuwa nyumba ya maskani yetu iliyo ya dunia hii ikiharibiwa, nyumba inayoongelewa hapa ni mwili, tunalo jengo litokalo kwa Mungu, nyumba isiyofanywa kwa mikono, iliyo ya milele mbinguni. Maana katika nyumba hii twaugua, au katika miili hii twaugua, tukitamani sana kuvikwa kao letu litokalo mbinguni. Ikiwa tukiisha kuvikwa, hatutaonekana tu uchi, kwa sababu sisi tulio katika maskani hii twaugua, tukilemewa, si kwamba tunataka kuvuliwa, bali kuvikwa, ili kitu kile kipatikanacho na mauti kimezwe na uzima. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo miili yetu ya baadaye. Utakuwa na mwili usiochoka, utakuwa na mwili usiochakaa, utakuwa na mwili ambao hauugui. Panado zitaishia hapa. Dawa za kupiga mswaki meno zinaishia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo habari ya miili yetu ya baadaye. Jambo lingine la nne Biblia isemavyo juu ya hali ya miili yetu ya baadaye ni kwamba tutapewa miili kama ya malaika. Tutapewa miili kama ya malaika. Nafikiri maandiko haya ni maarufu sana. Luka sura ya 20 mstari wa 27 mpaka 36. Luka sura ile ya 20 mstari wa 27 mpaka ule wa 36. Biblia inasema, Luka sura 20 mstari wa 27 mpaka wa 36, maandiko yanasema, kisha baadhi Masadukayo wakamwendea wale wasemao ya kwamba hakuna ufufuo, wakamuuliza wakisema, Mwalimu, Musa alituandikia ya kuwa mtu akifiwa na ndugu yake mwenye mke lakini hana mtoto, na amtwaye huyo mke ampatie ndugu yake mzao. Basi kulikuwa na ndugu saba. Wa kwanza alioa mke kafa, hana mtoto. Na wa pili akamtwaa yule mke akafa, hana mtoto. Hata watatu akamwoa, na kadhalika wote saba wakafa wasiache watoto. Mwisho akafa yule mke naye. Basi katika ufufuo atakuwa mke wa yupi? Maana aliolewa na wote saba. Yesu akawaambia, wana wa ulimwengu huu huoa na kuolewa, lakini wale wahesabiwao kuwa wamestahili kupata ulimwengu ule na kule kufufuka katika wafu, hawaowi wala hawaolewi wala hawawezi kufa tena, kwa sababu huwa sawasawa na malaika, nao ni wana wa Mungu kwa vile walivyo wana wa ufufuo. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maelezo ya Yesu mwenyewe. Biblia inasema Masadukayo walimuuliza kwa lengo la kumjaribu. Wao wakafikiri wanamuuliza swali moja gumu sana. Kwa Bwana, Musa ameagiza au Torati imeruhusu kwamba kama mwanaume atakufa hajaacha mtoto na alikuwa na mke, kwa ndugu yake mwingine amchukue yule ila mwekee mzao. Kwa hiyo ikatokea wa kwanza hivyo hivyo, wa pili hivyo hivyo, wa tatu mpaka saba. Sasa Na nyewe mnatuambia kwamba kule kuna ufufuo wa wafu. Kumbuka hawa Masadukayo wao hawaamini juu ya ufufuo wa wafu. Na moja ya hoja yao nzito ilikuwa ni hiyo, kwamba haiwezekani ufufuo uwepo. Maana kama ufufuo upo unaweza ukaleta shida. Je, sasa tuambie, kwenye hao saba watakapofufuka na atakuwa na haki juu ya huyo mwanamke? Kama aliweza kuolewa na wanaume saba inakuwaje? Je, yule wa kwanza ndo atakao kuwa na haki au yule wa mwisho au wa katikati? Yesu akawaambia, Bwana, kule katika ufufuo wa wafu kwenye ulimwengu ujao ni tofauti. Kwamba duniani ndiyo kuna kuoa na kuolewa, lakini wale wanaohesabiwa kwamba wameingia kwenye ufalme wa Mungu hawaowi wala hawaolewi, maana unakuwa kama nani? Kama malaika. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni kuonyesha kwamba kumbe ule mwili tutakao kuwa nao, miili yetu ijayo, tutakuwa kama nani? Kama malaika. Maisha ya ndoa yanaishia wapi? Duniani. Haleluya. Lakini pia tambua, malaika huwa hawaongezeki, ni wale wale kama namba ilivyo. Wao hawaongezeki kwa kuzaana, hapana. Toka Mungu alivyowaumba kwa namba ile ile ni namba ile ile. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu jipe tumaini kwamba mimi baadaye nitakuwa kama malaika. Haleluya. Maana wakati mwingine jitie moyo mwenyewe. Haleluya. Kwa nini? Kama huku duniani wanajaribu kushawishiana na kuona we mzuri kama malaika, mwambie Bwana, watakaofanana malaika ni wale watakaoingia mbinguni, watakaorithi uzima wa milele. Hao ndio wana uhakika wa miili yao kuwa kama malaika. Na wakati mwingine hata kama unachekwa, unaambiwa wewe sio mzuri, jipe moyo, mwambie subiri, nitakuja kubadilika, nitakuwa na mwili mwingine, nitakuwa kama malaika. Kwa sababu usijitie moyo mwenyewe, utiwe moyo na nani? Ndiyo maana Ayubu akasema, baada ya mwili wangu kuharibiwa hivi, lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamwona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri tukajua ahadi tulizoahidiwa. Na wakati mwingine haya hayafundishwi. Na kama wale ambao hawapiti mafundisho awali wala hawajui nini mbeleni huko. Kama tunavyojua Ukristo wetu, mtu kama hajaenda kwenye mafundisho wakati mwingine hata kusoma Biblia hasomi, na akisoma wakati mwingine haelewi. Lakini naomba nikueleze hivi, imani yetu ndani ya Yesu Kristo, maisha yetu hayaishii hapa duniani. Amen. Huku tunakokwenda hatutakuwa kwenye miili hii, tutavikwa miili mingine mipya kama ambavyo nimeeleza sifa yake hiyo. Sasa tuangalie mambo ya kufanya ili uweze kuyarithi hayo ambayo nimeyatamka. Yaani hizo ahadi za wewe kuvikwa mwili mpya, kuvikwa mwili wa utukufu, kupewa mwili wa kiroho, mwili wa mbinguni, kupewa mwili usiougua, kupewa mwili unaofanana na Kristo. Ufanyeje ili ufikie hayo malengo? Jambo la kwanza, ishi maisha ya kujitakasa, yani ya kujitenga na dhambi. Najua umeokoka, ndio umekata tiketi sawa ya kuurithi uzima wa milele, lakini lazima binafsi baada ya kuokoka uishi maisha ya kujitakasa, yani ya kujitenga na dhambi.
Turudi pale waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 3. Mwanzoni tulisoma mstari wa kwanza mpaka wa 3. Sasa hivi tusome mstari mmoja tu wa 3. Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 3. Biblia inasema, na kila mwenye matumaini haya, yepi? Ya kufanana na Yesu, ya kuvikwa mwili mwingine, ya kupata mwili wa mbinguni, ndio matumaini yenyewe yanaongelewa hapa. Na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Sasa wapendwa wengine kwa kutokujua wanafikiri kujitakasa kuna maana yanaamka asubuhi, Bwana Yesu, najitakasa kwa damu yako Yesu, najitakasa, nitakase roho yangu, nafsi yangu na mwili wangu. Anafikiri huko ndiko kujitakasa kunako maanisha hivyo. Hali kadhalika sijalala, ngoja nijitakase, nilale nimejitakasa, sawa. Bwana Yesu nitakase nini, najitakasa kwa damu yako Bwana Yesu nini. Hayo maandiko hayamaanishi hapo. Kujitakasa kunakoongelewa hako kuna maana ya kujitenga na dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Jitakase Bwana, jitakase. Jitakase nini? Yeye nafikiri tu ni yale maneno ya kuomba damu ya Yesu kutakase, si kweli. Kujitakasa kunakoongelewa hapo ni kujitenga na uovu. Jitenge na dhambi. Kwa hiyo ishi maisha ya kujitenga na nini? Na dhambi. Simaanishi kwamba ukifanya ndivyo sivyo usiombe toba, simaanishi hivyo. Lakini maana ya huo mstari kuna maana ya kujitenga na nini? Na dhambi. Kujitakasa kuna maana ya kujitenga na dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jambo la kwanza, ishi maisha ya kujitakasa kwa maana ya kujitenga na dhambi. Jambo la pili, mahali popote utakapokuwepo au utakapokwenda, jitahidi kumpendeza Yesu. Mahali popote utakapokwenda au utakapokuwepo, jitahidi kumpendeza Yesu. Wakorinto wa pili sura ile ya 5 mstari wa 9. Mwanzoni tulisoma hapa tukaishia mstari wa 4, lakini ukiendelea mstari wa 9 ametamka kitu cha muhimu sana pale. Mstari wa 9 unasema, kumbuka alichokuwa anaelezea toka pale mstari wa kwanza, alikuwa anaelezea juu ya mwili, juu ya jengo jingine, juu ya mwili usiougua, juu ya mwili usiofanya nini? Usiochoka, usiochakaa. Sasa mstari wa 9 anamalizia anasema, kwa hiyo tena ikiwapo tupo hapa au ikiwa hatupo hapa, twajitahidi kumpendeza yeye. Sasa wapendwa wa leo, akiwa yupo kanisani pamoja na wapendwa wenzake, ndipo anajaribu kujionyesha kwamba anampendeza Kristo, Ndipo anajaribu kuonyesha maisha yake ya Ukristo, ya ulokole. Lakini akiwa mahali ambapo anaona hapa hafahamiki, ile hali ya kumpendeza Mungu anaiweka pembeni. Sasa hayo sio maisha ya Ukristo. Maandiko yanasema ikiwa tupo hapa au hatupo hapa, twajitahidi kumpendeza yeye. Mtu aliyeokoka, anayemaanisha, anayejua anakokwenda, anayejua ahadi za Mungu kwamba kuna mwili mwingine huko mbeleni, maandiko yanasema anajitahidi kumpendeza mahali popote anapokuwepo. Lakini Mathayo sura ya 7 mstari wa 21 hadi 23, nao pia Yesu alitamka kitu kimoja hapo. Mathayo sura ya 7 mstari wa 21 hadi 23. Maana tukisema tu ujitahidi kumpendeza Mungu unaweza usielewe. Hebu tuongeze na hiyo Mathayo sura ya 7 mstari wa 21 hadi wa 23. Mathayo sura ya 7 mstari wa 21 hadi ule wa 23. Maandiko maarufu sana haya. Biblia inasema, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengine wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Nini maana yake? Kwamba maisha yetu, ili hatima yetu iwe nzuri na kuweza kuurithi ufalme na kuweza kuingia kwenye ufalme wa Mungu na kuweza kubadilishwa miili yetu tuwe na miili ya utukufu, tuweze kufanana na Kristo, kuna wajibu wetu wa kufanya. Lazima tufanye mapenzi ya Mungu au tufanye yale yanayompendeza nani? Mungu. Lakini nje ya hapo, Yesu ameshaweka wazi kwamba kuingia mbinguni au kuurithi uzima hakuishii kwa kusema Bwana Yesu, Bwana Yesu. Wala hakuishii kwenye kuimba nyimbo za Kikristo, nyimbo za Injili. Lazima kuambatane na kufanya mapenzi ya Mungu. Lakini kutaja kwetu jina la Yesu, kuimba kwetu nyimbo za Kristo, kusoma kwetu Biblia, kama hakutaambatana na kufanya mapenzi ya Mungu, hatuwezi kurithi ufalme wa Mungu, wala hatuwezi kufanana na Kristo baadaye, wala hatuwezi kuingia kwenye hizo ahadi za kubadilishwa miili yetu. Kwa hiyo popote pale ulipo, jitahidi kumpendeza Mungu, jitahidi kufanya mapenzi ya Mungu. La tatu na la mwisho, kama hujaokoka, mwamini Yesu leo ili akuokoe kutoka katika utumwa wa dhambi. Hakuna njia nyingine ambayo unaweza ukaurithi uzima wa milele au ukapokea ahadi za Mungu kama wewe mwenyewe hujaamua kukubali kuokoka. Hebu tuone Timotheo wa kwanza sura ile ya kwanza mstari wa 15. Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 15. Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 15. Maandiko yanasema hivi: ni neno la kuaminiwa tena la stahili kukubalika kabisa, ya kwamba Kristo Yesu alikuja ulimwenguni awaokoe wenye dhambi, ambao kwanza wao ni mimi. Yaani Mtume Paulo akajitaja hivyo. Kilichomleta Yesu duniani sio kitu kingine, ni ili awaokoe wenye dhambi. Kwa hiyo kama uko mahali hapa bado hujaokoka, na inawezekana umehubiriwa sana, umekuwa unasikia hivyo, isingekuwa ni swala la wokovu, Yesu asingekuja duniani. Akuja kwa lengo moja tu la kumwokoa mwenye dhambi, ambao wa kwanza wangu wao ni mimi na wewe. Lakini pia ukisogea sura ya pili mstari wa 3 na wa 4, kitabu hicho cha Timotheo, Timotheo wa kwanza sura ya pili mstari wa 3 na wa 4, unakuta kuna neno zuri sana pale. Maandiko yanasema hili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli. Huu mstari kwa wewe uliyeokoka Ni muhimu sana kuwa nao, kwa sababu ni mstari ambao unaweza kusema na kila mmoja yule anayekataa habari ya kuokoka. Mstari umejieleza wazi kwamba hili ni zuri na tena la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe. Kumbe mpango wa Mungu sio dhehebu fulani ndio wakubali kuokoka, sio dini fulani ndio ikubali kuokoka. Mpango wa Mungu ni watu wote wafanye nini? Wapate kuokolewa. Na tena wasiishie hapo, na kupata kujua yaliyo kweli. Nimeona nitamke hayo kwa faida yako wewe ambaye umekuja mahali hapa na unajijua kabisa kwamba bado hujaokoka. Sasa basi, hizo ahadi zilizotamkwa za kuvikwa mwili mwingine, za kufanana na Kristo, za kuvaa mwili usiougua wala usiochakaa, za kuwa kama malaika, haziwezi kutimia kwako kama hutakubali kuokoka. Kama upo ambaye hujaokoka na unasema kwa kweli na mimi niko tayari leo nimpokee Yesu kama mwokozi wangu niokoe, ili na mimi hizo ahadi ziwe halisi kwangu, naomba nikupe nafasi hii uweze kuja hapa tuombe kwa ajili yako. Na kwa kusema hayo, naomba kanisa tusimame. Na wewe ambaye uko tayari kuokoka, karibu kama upo. Kanisa, naomba wote tusimame. Kabla ya kwenda kwenye maombi na maombezi, ni vizuri kwanza tukatoa nafasi kwa wale ambao wako tayari kuokoka kama wapo. Wewe ambao unajijua kwamba hujaokoka na unasema kwa kweli na mimi namhitaji huyu Yesu aniokoe, ili na mimi atakaporudi aubadili mwili huu wa unyonge, ili nipewe mwili mpya, ili na mimi nisiwe mwenyeji wa duniani, wenyeji wangu uwe mbinguni. Kama upo mtu wa namna hiyo, karibu tuweze kuomba kwa ajili yako.